Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ama kwa hakika kuna baadhi ya vitu nikijiuliza nashindwa kupata majibu sahihi kutoka kichwani mwangu, kwa sababu ni vitu ambavyo ukivifikiria kiundani zaidi vinachanganya kichwa, vinafanya akili mpaka iume. Kabla ya kutazama hii video ambazo zipo, mtazamaji, kwanza nataka nikuulize wewe kwamba kinachokufanya uvutiwe kwa mwanaume mwenzio ni kitu gani? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uvutiwe na mwanaume mwenzio? Kwa sababu kile ulichonacho wewe ndicho alichonacho yeye. Labda inaweza katofautiana tu kwa size au maumbo. Ni vitu ambavyo vinakera ukivisikiliza masikioni na hata ukivitazama ni vitu ambavyo vinakera. Unaenjoy kitu gani kumuona mwanaume mwenzio? Unachotamani ni kitu gani? Kwa sababu kifua anacho kama chako, kila kitu anacho kama chako, isipokuwa ni maumbile tu ambayo yanatofautiana. Lakini mwanamke ana vivutio tosha kwa mwanaume, na ndio maana wengine wanasema ukiangalia haya umebarikiwa wowowo. Wengine wanatazama kifuani kwamba ana maziwa ambayo yako tofauti na wewe. Unaweza ukavutiwa kwa sura, ukavutiwa kwa chuchu alizonazo au maziwa alionayo, ukavutiwa hata kwa makalio alionayo. Lakini kwa mwanaume mwenzako ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uvutiwe? Imenifanya niulize hili swali au niulize haya maswali baada ya kuona Dudu Baya akitaja baadhi ya watu kwamba ni mashoga, lakini baada ya kugeukiwa na yeye mwenyewe hicho kibao kumgeukia yeye, naona imekuwa tofauti kwamba na yeye anafanya ushoga, amekuwa shoga. Wanasema kwamba wanadai kwamba mpaka afumuliwe, yani atolewe malinda au afanywe kwanza yeye ndipo na yeye akafanye. Mtazamaji, ni vitu ambavyo vinakera ukivisikiliza, vinaboa ukiweza kuwa yani hata sijui nikwambieje kwamba ni jinsi gani ambavyo huwa nakereka au najisikia tofauti kuangalia vitu kama hivi au kuona kusikia vitu kama hivi. Sijajua ni wewe, kwa wewe mtazamaji, maoni yako ni nini? Mwanaume mwenzako unakuwa unavutiwa na yeye. Yani kwa kifupi ni kwamba sijajua kwamba ndo mwisho wa dunia au laana. Tukumbuke tu kwamba kipindi cha nyuma Mungu alisema kwamba hawezi kuangamiza tena kwa moto wala kwa maji baada ya Sodoma na Gomora kuteketezwa kwa moto, lakini pia hata katika kipindi cha Nuhu kuangamiza kwa maji mwanadamu. Hii yote ni kwa sababu ya madhambi alionayo, na ndicho kilichomfanya Mungu agadhabike na kuangamiza kwa staili hiyo kwa njia ya maji na moto. Lakini baadaye akasema sitaangamiza tena kwa moto wala kwa maji. Lakini sasa wanadamu tumeanza kujifanyia vitu ambavyo mpaka shetani mwenyewe akivitazama au akiviona anashangaa kwamba hawa watu wamenizidi spidi. Mwanaume wanageuzana wenyewe, wanaume kwa wanaume, wanaoana, wanafunga harusi na wanasherehekea kabisa kwamba ni sherehe nzuri kabisa. Sasa sijajua kwamba wanafunga hizo ndoa zao, wanafunga katika maeneo gani? Kanisani sidhani kama kuna kanisa ambalo linaruhusu mashoga. Aidha wana makanisa yao binafsi, kama sio makanisa yao binafsi sijajua ni vitu gani au ni sehemu gani, kwamba ni serikalini. Lakini kwa serikali yetu ya Tanzania hairuhusu ushoga. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinafanyika kwamba eti wamefanya harusi. Kwa nchi za wenzetu wanafanya harusi, wanasherehekea kwa sababu ya sheria ambazo zimeruhusu. Kwa maana hiyo serikali inaruhusu, kwa hiyo wanaweza kafungia harusi sehemu ya serikali au serikalini, wanafunga ndoa zao na harusi zikafanyika, sherehe zikafanyika katika kumbi zingine tofauti na hapo walipofungia ndoa. Binafsi mimi ni hayo ambayo nimeona ni share na wewe kwamba ni vitu vya aina gani vinavyovutiwa kwa mwanaume. Mwanaume anavutiwa na mwanaume mwenzake, au mwanamke anavutiwa na mwanamke mwenzake. Sijaelewa ni vitu gani ambavyo vinafanyika, mtazamaji. Binafsi naumia, binafsi nakereka, najisikia vibaya kuongea hivi. Nimeona nitumie njia hii, inaweza ikawa sahihi kwamba tunaweza tukashare pamoja kwa njia ya kuongea kitu ambacho sio hapo kulingana na jinsi nilivyokitamka hapa. Mtazamaji, asante, endelea kuwa na mimi Amsadati.